Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah. Wapenzi watazamaji wa Straight Path TV online dawa, karibuni sana katika siku ya leo. Ikiwa ni siku nzuri alhamdulillah, jioni nzuri tu, tunaendelea na ujenzi wetu wa msikiti wetu wa Maganjo ama ukipenda Mukurweini. Hapa nimebahatika kuwa na wageni wengi leo alhamdulillah. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria, na upande wangu wa kulia kule mwisho kabisa kuna Ustadh Yusuf Muhammad. Vile vile tuko na mzee wetu hapo ambaye anaitwa Mr. Ndegwa, na vile vile tuko na hawa wote ni mafundi hawa, na huyu unayemwona hapa naye anaitwa Bwana Wangema, na tuna ndugu yetu mwingine hapa naye anajulikana kama Washira. Na leo kwa dakika kidogo sana ama dakika fupi sana, wangependa kusikiliza mada yetu ya siku ya leo ambayo tunazungumzia kuhusu kitu kinaitwa msalaba. Maana wengi hujiuliza kwa nini Waislamu hawaamini msalaba, au kwa nini hawategemei msalaba kama njia ya wokovu, au wao ni wapinga Kristo, au ni kwa nini? Maswali haya ni mengi tu, watu wanajiuliza maswali mengi sana, Ustadh Yusuf, na ningependa kwanza uweze kuchukua kama dakika mbili kuelezea msalaba ni nini, na sisi Waislamu tunaelewa msalaba ama tunachukulia vipi msalaba.
Naam,
Maana ndugu zetu wa Kristo bila msalaba imani yao imekufa.
imani imekufa. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ni mtukufu, hana mfano wake, yeye ndiyo mwenye miliki yote juu mbinguni na hapa ardhini, na sisi ni viumbe vyake. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kiimani na ndugu zetu kibinadamu, wale wanaotuangalia na kutusikiliza, ama kweli mada ya leo ni mada nzuri tu, mada ambayo imeleta changamoto katika ulimwengu wa kileo, ambapo watu wengi huwa wana maswali mengi tu, na maswali haya huwezi kuyapata mahali popote isipokuwa katika University ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ndugu yangu Ramadhani hapa ameuliza hii maana ya msalaba ni nini? Kwanza msalaba ni alama ambayo ina matatizo makubwa tu. Kwa mfano, siku zote ukisikia imewekwa alama ya kujumulisha, inaweza jumulisha mengi. Wao wameita msalaba, lakini tukisema ni alama ya kujumulisha, imejumulisha mengi, inaweza jumulisha mazuri, ikajumulisha mabaya. Kwa hiyo katika lengo hilo la kutafuta uvumbuzi wa alama hii, alama hii iliwekwa kwa sababu ni kama mfano sasa pa Kenya kuna jela zile kubwa ambazo zinajulikana kama Kamiti, Shimo la Tewa na kwingine. Ukisikia mtu amepelekwa Shimo la Tewa, akili zako litakwambia moja kwa moja yule ni jambazi sugu. Na ile huu msalaba zamani kule enzi za utawala wa Roma walikuwa wakitundika wahalifu. Yaani unafungwa we ni jambazi sugu, muuaji. Ukisha siku ya kuuawa sasa, kwanza unapelekwa kotini, unahukumiwa, unaenda sasa unatundikwa pale, unauawa pale, unapata aibu ya mwisho kabisa. Yani kila mtu anakuona lile jambazi sasa hivi halipo, limekufa. Ndio maana sasa wakati sisi Waislamu tunasema kwamba msalaba ni sehemu ya laana na hatuwezi kuwa karibu na sehemu ya laana, lakini ndugu zetu wanasema huo msalaba wenyewe ni ukombozi kwao. Vipi kifo cha laana ama ile alama ya laana iweze kukukomboa wewe? Haiwezekani, kwa sababu tukiangalia wameegemea sana kwa ndugu yetu mpendwa nabii mtukufu kabisa ambaye Nabii Isa alayhi salamu, wao wanamuita Yesu. Wanasema kafa kwa ajili yao, kazaliwa kwa ajili yao, kafufuka kwa ajili yao, na midhambi yote kabeba yeye. Wao tu wakae hapa wastarehe, wabake, wafanye kila kitu, Yesu kabeba. Sasa hapo ndo tunatofautiana kidogo, lakini tusiseme sana, tuende katika maandiko ili tuweze kujumuisha kwamba ni nini tunaongea na ni kwa nini tunasema hivyo. Kwanza kabisa tunaanza na kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka, Qur'ani.
Naam.
Qur'ani ndio imeleta jibu na ikasawazisha jibu ambalo ni la muafaka kwa mtu ambaye anataka kujua. Kwanza Mwenyezi Mungu kaanza katika sura ya 3 aya yake ni 54. Sikiliza habari nzito zinapeanwa pale, alafu sasa kazi yetu ni kulinganisha. Naam.
Sura ya 3 aya 54.
Naam.
Kwa ndugu zetu ambao hamjai kusikiliza Qur'ani ikisomwa leo mtaisikiliza hapa maujumbe wake, msikilize Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu msalaba na imani ambayo sio ya Kiislamu, maana ameitaja hapa, amezungumzia.
Ndio.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, Bismillahir Rahmanir Rahim. Na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao, na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kupindua hila za watu wabaya.
Naam. Kwanza Mwenyezi Mungu anazungumzia tukio lililokuwa lazima lifanyike kwa watu wa Wayahudi ambao wanadai kwamba walilifanya. Hila hapa ni kuua mtu asiyekuwa na hatia, wakaachilia mtu mwenye hatia. Hila hii ilikuwa kuwa namna gani mpaka ikapatikana hila? Kabla tujaingia ndani ya hila, maana tutaingia ndani ya ndio tuijue vizuri, tukaambiwa na Qur'ani alama hii ya msalaba ni nani amesimama pale na ni kwa nini yuko pale na ni kazi gani anafanya. Sura ya 7 aya ya 13.
Sura ya 7:13, 7:13. Na pia usahau mpenzi mtazamaji kwamba shughuli hii ya kusulubisha watu hata kabla ya hawa Warumi, kabla ya ndugu zetu wa Kristo kuja na imani hii, Firauni mwenyewe alikuwa akisulubisha watu.
Bwana. Hatari.
Tena unakatwa mkono mmoja,
Unaachwa mwingine.
kwa anasema khilaf kwamba ukikatwa mkono wa kulia na mguu wa kushoto, yani tena unatundikwa, unasulubishwa. Kwa hivyo tutakuja kuona kwamba hii ni alama ya laana kabisa kwa mujibu wa kitabu cha ndugu zetu ambacho ni Biblia.
Ukizidisha fujo unakatwa ingine. Naam. Nda tutaenda.
Inasema hivi 7:13, akasema Mwenyezi Mungu, basi shuka huko, haikufalii kufanya kiburi.
Hebu anzia juu kidogo.
Tungeanza kidogo hapo juu kwenye 10.
Kwenye 10 hapo kuteremka taratibu kwa raha zetu.
Na hakika tumekumakinisheni, tumekukalisheni katika ardhi na tumekuwekeeni humo vitu vyote vinavyohitajia maisha yenu.
Ndio. Naam.
Ni shukurani chache tu mnashukuru, bali hamshukuru chochote.
Ndio.
Na hakika tulikuumbeni kisha tukakutieni sura, kisha tukawaambia malaika msujudieni Adam, basi wakasujudu isipokuwa Ibilisi hakuwa miongoni mwa waliosujudu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu akasema, nini kilichokuzuia kumsujudia nilipokuamrisha? Akasema, mimi ni bora kuliko yeye, mimi umeniumba kwa moto naye umemuumba kwa udongo. Akasema Mwenyezi Mungu, basi shuka huko, haikufali kufanya kiburi humo. Haya, toka wewe, hakika wewe u miongoni mwa wadhalilifu.
Ndio.
Akasema, yani shetani, nipe muda nisife mpaka siku watakapofufuliwa viumbe.
Sasa
Kidogo tu labda kuingia kwenye FM hapa tuko katikati Mlima Kenya, ukisimama hapo unauona upande huu.
kwanza naam. Na, una tena.
Yani hapa tuko maeneo ya Mlima Kenya, hapa wanazungumza Kikuyu. Ndugu zangu, hapa turaria ũhoro wa Jesu, sio tio Jesu, ũhoro wa Adam. Adamu na Hawa na Shaitani rĩrĩa marĩ kũrĩa ikenero, Shaitani akĩrwo ainamirĩre Adam, ĩkũmũtĩĩa, akiuga niĩ ndingĩinamĩrĩra mũndũ ũmbĩtwo na ndoro, niĩ nyũmbĩtwo na mwaki. So agĩtĩĩa na agĩtũgĩria mbere ya Ngai, akĩrwo harũrũkai. Koguo nĩkĩo nĩ ithuĩ twaharũrũkirio kũndũ kũrĩkũ?
Goko.
Gũkũ thĩ. Haya, inaendelea kusema, akasema nipe muda nisife, akiuga he kahinda ndigakue, ateage andũ, ahenagie andũ, na nĩkĩo shaitani ndarĩ akua nginya ũmũthĩ ngoma atũrĩte atete andũ, atete andũ, no mũthenya wake nĩ ũrĩkinya. Akasema Mwenyezi Mungu, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda, lakini mpaka wakati si mpaka wakati huo. Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotofu, yani upotevu, basi nitawakalia waja wako katika njia iliyonyooka ili niwapoteze. Ngoma haha akĩhĩta mbere ya Ngai akiuga atĩ na nĩ ngũtũra ndĩmaikarĩire njĩra-inĩ ĩrĩa nũngarũ nĩgetha ndĩmate more biũ. Inaendelea kusema, kisha nitawafikia kwa mbele yao na kwa nyuma yao.
Mbele ni huku. Ngoja kwanza kidogo. Sasa mbele yao ni huku.
Ndio.
Tunataka kutengeneza kitu hapa, watazamaji na wasikilizaji muone vizuri.
Naam.
Nitawakalia mbele yao, na ni mjadala wa Ibilisi na Mungu. Anamwonyesha Mungu vile atafanya uharibifu. Tena amejiamini kabisa mbele yao.
Na kisha nasema Nitawakalia mbele yao na nyuma yao,
Ndio. Nyuma yako. Sasa hii laini imenyooka, amekaa katikati ya laini, ehe.
yani hivi hivi na kuliani kwao na kushotoni kwao.
Imenyooka tayari, yuko hapa. Hapa. Sasa chukua hii laini na nyuma, umetengeneza nini? Tayari
Mnasema ni msalaba.
msalaba, eh? Ehe, endelea sasa.
Inaendelea kusema wengi katika wao hawatakuwa, hutawaona ni wenye kushukuru.
Kwa hiyo watu wenyewe ambao watakaa katika alama hii ambayo ameitengeneza Ibilisi na akasema atawakalia ngumu, anamwambia Mungu, hawa hutapata hata mmoja mwenye kukushukuru. Bi maana tayari ni kundi lake na hawawezi kumjua Mungu na wakamshukuru. Ni kundi lake. Hiyo sasa ndo alama kwanza tumeitafuta. Tumejua nani amekaa pale na ni kwa nini. Tumepata sababu. Sasa turudi katika 4:157 ndio tuvuke sasa, tuwaonyeshe kwamba laana vipi. 157 Qur'ani.
4:157 Qur'ani.
Ndio tuvuke.
Na pia tuko na wengine wasikilizaji upande huu.
Upande huu mwingine wako. Ama mngekuja tuna vitu vyenu hapa.
Kuna ndugu yetu, acha tu akae huko wasikilizie, maana kuna ndugu yetu hapo ambaye ni fundi maarufu sana Jeffrey, ambaye ndio anapaka rangi msikiti wetu. Nafikiri unaona vile unavyoendelea kupendeza. Alhamdulillah, kazi inaendelea vizuri. Mafundi wetu hapa pia tunashukuru kwa bidii yao. Kwa miezi mitatu wameweza kufikisha hapo ambapo tumefikisha msikiti, bila shaka ni amefanya kazi ya ziada, na tunashukuru sana pia mafundi kwa kazi yenu na kujituma kwenu.
Naam. Kabisa.
4:157
Ndio.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaisha mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Naam. Ndio.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Naam.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua. Yani haha nĩ kuga atĩ Ayahudi nĩmeganaga na makehũra gĩthũri makiuga atĩ nĩmoragire Jesu mũrũ wa Mariamu mũrekio wa Ngai mwene hinya wothe.
Yesu.
No kũringana na Ũithĩramu tũtiĩtĩkĩtie Jesu nĩakuire, tondũ agĩkuire nĩkĩ atarĩ na mahĩtia. Mũndũ ũrĩa wambithagio mũtĩ igũrũ kana kũũragwo oragagwo nĩ ũndũ wa mahĩtia make, na Jesu ndarĩ na mahĩtia. Na Ngai haha nĩarauga atĩrĩrĩ, acio no kuga marauga nĩmamwambithirie no matiamwambithirie, no Ngai nĩamũhonokirie moko-inĩ mao na akĩmwambatia na igũrũ.
Sasa tumeanza kupewa sasa msingi. Ile aya tuliyosoma ya mwanzo kabisa inasema, yani kulikuwa na mageuzi fulani, wao wanafanya hivi na Mungu akayapindua mageuzi hayo. Sasa mageuzi haya tuyatafute katika kitabu cha pili, maana hapa tuna kitabu kingine. Kuna Taurati, Injili na Zaburi. Sasa tunaenda moja kwa moja katika Injili, tutafute kwanza mageuzi yalikuwa vipi. Mageuzi yalikuwa vipi na ni kwa nini ilikuwa? Yohana 11:42.
Naam, tunataka tuwasomee maandiko kama matatu tu peke yake, alafu muweze kuondoka.
Matatu tu.
Leo naona mmefanya subra sana mpaka Washira. Huyu ako tayari kusilimu huyu. Kuna mambo machache tu anataka afahamu.
Hata huyu hapa huyu.
Hata mzee wetu
Wewe mzee wetu huyu.
Naam. Umesema Yohana 11:42.
11:42 Yohana. Naam. Ndio.
Maandiko yanasema hivi, maana hii ni sehemu ya kwanza, itakuwa ni mada endelezi inshallah.
Ndio. Ndio. Maana ni mada pana na ndefu.
Ni pana, ni refu sana na lazima tuichimbie mpaka kwenye mizizi. Umesema 11:42.
42.
Nimefika hapo, maandiko yanasema hivi: nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Ndio. Naam, sasa hapa wakati kuna jamaa moja anaitwa Lazaro, wakati alikufa, kuna dada yake. Huyu jamaa akawa amezikwa muda wa siku kama tatu hivi. Walipomwendea Yesu, alipokuja sasa, kwanza aliomba dua, maana hawezi fanya mambo haya bila uwezo wa Mwenyezi Mungu. Akamwomba Mwenyezi Mungu dua, akamwambia, kwa sababu unanisikia siku zote na yafanya haya kwa sababu huu mkutano uko hapa ili wapate kuniamini. Baada ya kufanya mambo hayo ilikuwaje?
Twende 45 moja kwa moja, inasema basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini, lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu.
Ndio, moja moja kwa moja.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
Sasa ni mjadala wa kuua mtu. Mnafanya nini nyinyi? Ehe.
Maana Yesu kamfufua mtu, watu wengi wakamwamini,
Na akiendelea hivi kutakuwa kubaya.
atabadilisha serikali.
Ehe.
Kwa hivyo kuna baadhi ya watu walikimbia kwa Mafarisayo kupeleka ile inaitwa mshene.
Yes.
Yesu huko anayofanya mambo makubwa makubwa makubwa, watu wote watamwamini.
Na usisahau Farisayo ni rais wa wakati huo, mfalme.
Tusiandike kwa mate wakati wino upo, wacha tusome maandiko yanavyosema.
Ni mfalme tena kohani.
Sasa inaendelea kusema hivi: basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Nyingi.
Yaani huyu Yesu anafanya ishara nyingi, tutafanya nini?
Anafanya ishara nyingi.
Inaendelea kusema, tukimwacha hivi, ndio watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Aendelee na hizi ishara hizi. Naam. Yaani watanyang'anywa nchi na itakuwa ya Warumi, kwa hiyo wao watakuwa ni kama wakimbizi.
Ndiyo, hapana,
Na hawataki huo ukimbizi, wanataka Mrumi atawale kwa amani. Mambo ya kunyang'anywa nchi ndio hawataki. Naam.
ndio. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, nyinyi hamjui, inaendelea kusema hivi hapa, hamjui lolote wala hamfikiri kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima.
Ndio. Hamjui lolote. Taifa zima. Umesikia story eh? Kwa hiyo hapa sasa anategewa kuuawa hapa kwa sababu ameleta mfarakano katika taifa. Unaona eh? Na utawala wa huyu kiongozi umeingia mashaka. Sasa anasema nyinyi hamjui. Inafaa huyo mwenye mfarakano huo kwanza, tukishammaliza hakuna mtu atamfuata tena na hakuna mtu atamwamini. Kwa hiyo inafaa mtu mmoja uawe ili lisiangamie taifa zima. Kwa nini? Kwa sababu itakapoingia vita, taifa zima litaingia ndani ya vita na watu wengi wataangamia. Kwa hivyo tuangamize mmoja. Sasa kwa nini aangamizwe? Kwa nini? Naam.
Sasa kwanza ni maoni ya Kayafa, sio maoni ya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Aa.
Kwa hivyo ndugu zetu wa Kristo wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu aliangalia ati nani ataokoa binadamu, wakakaa kikao na Yesu, eti mkutano huko mbinguni, eti Yesu akasema mimi nitaenda. Alafu Yesu huyo huyo anatuambia ndiye aliyekuwa Mungu huko. Sasa sijui alikaa kikao na Mungu yupi akaamua kuja huku.
Alafu na tatizo.
Wazee mtatuia radhi, msikilize ukweli wa mambo.
Alafu kuna tatizo, ndo mwana wa Mungu, ndo Mungu mwenyewe, ndo nabii, alafu Mungu anafia viule wa viumbe wanaoishi, amewaumba yeye, alafu
Sasa nafikiri huko mbele unajua tutakuja kuona haya, maana huko wanakimbia ni mbali,
ndo nitakuja. Nitakuja. Najaribu huku kuvuta fikira.
kwa sababu huko mbele utaona viumbe hawa aliowaumba kama wanavyoamini ndugu zetu Wakristo wengi wanaamini Yesu ni Mungu na aliuawa na viumbe aliowaumba.
Naam. Nakubaliana na wewe, lakini nataka kuwavuta. Sio kwamba tunaenda kabisa. Unajua ukimwonyesha mtoto pipi atataka kulamba tena. Sasa hapa tunaweka tunawaonyesha, tukihama tukile part 2 ndio watataka kujua kwani kulikuwaje.
Sasa wacha tumalize ile andiko kidogo tu ambapo Kayafa anasema kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima.
Naam.
Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo.
Taifa hilo si Kenya, sio na Uganda, sio, unanielewa wewe Geoffrey? Sasa kwa nini afe sasa?
Sasa kabla tujaenda kwa nini afe, Yesu alijua haya. Mstari wa 54 nasema, kwa hiyo Yesu hakutembea tena wazi wazi katikati ya Wayahudi, bali alitoka huko akaenda mahali karibu na jangwa kujificha.
Akaanza kujificha. Kaanza mbinu za kijeshi.
Naam.
Kaanza mbinu za kijeshi.
Ndio.
Kwa hiyo hapo tumegusa tu kidogo, sio sana, tumegusa tu kidogo. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji, hapa kuna mambo makubwa yanakuja. Tuulizane, kwa nini kafa? Je, alikuwa afe kweli? Na kama ilikuwa afe kweli, hichi kitabu kiliandikwa cha nini? Kwa sababu umemtuma mtu aende afe kwa ajili ya nchi. Mwanajeshi ameenda amekomboa nchi na ameuawa. Hii story nyingine tunaandika ya nini?
Yaani kwenye movie akifa star movie inaisha.
Bwana, inaishia hapo.
Sasa kwa ufupi, wazee wangu, shekhe wangu na watazamaji wetu, mafundi wenzetu pia, na ndugu yangu pale ambaye pia ni Bwana Khalid, maana wako Waislamu na wasiokuwa Waislamu hapa, watu wanasikiliza. Ni lazima tujiulize, msalaba una faida gani katika maisha yetu? Je, kwa nini mtu kafa? Kwa nini afe? Kwa nini asife mwingine? Afe fulani bin fulani asife, ama watu wote wasife? Au Mwenyezi Mungu alishindwa vipi kuokoa wanadamu mpaka afanye mpango wa kumuua mtoto wa Mariamu?
Bwana.
Alafu ikiwa kufa msalaba ndio ukombozi, haya mambo mengine kama kubatizwa yana maana gani katika maisha ya mwanadamu?
Ndio.
Kuna haja gani umwabudu Mwenyezi Mungu kama ukiamini tu msalaba basi wewe umeokolewa?
Sasa hivi wewe sasa hivi nilikuwa nimebeba mzigo mkubwa tu. Alafu tukakutana na wewe. Ukaniambia mzee, wachana na mzigo, acha nikusaidie. Hasa ukishanisaidia mimi bado nachoka. Kama ushanibebea mzigo. Sasa hii shughuli zingine mimi nalalamika nini sasa nishapumzika, sina mzigo tena, wewe ushanibebea. Sasa huyu kabeba, lakini wengine bado wanalalamika.
Sasa kwa sababu ya muda, kwanza tupende tu kuwakumbusha Waislamu kwamba mjengo wetu kwanza hapa tulipokaa hapa ni katika ule mjengo ambao ulianza baada ya msikiti, ambao ni sehemu tulisema kuna nyumba ya mwalimu juu na kuna vyoo kama unavyoona hapo kwenye picha, na vile vile kuna matanki ya maji ambayo yatakuwa juu.
Wana mizigo. Naam.
Kisima alhamdulillah, kama mnavyoona hapo maji yametoka na mashine tumeshanunua ya umeme, tunapiga maji yanatoka chini, alhamdulillah. Lakini cha kusikitika ama cha kusikitisha ni kwamba tukiangalia pale kwenye sehemu yetu ya mchanga, mafundi mnaona mchanga umeisha, eh?
Hamna, hamna,
Hamna kokoto, mawe.
hamna, hamna.
Sasa si mnaona mtaenda nyumbani na sisi tuelekee kwetu. Tukiacha hii sehemu haijakamilika itakuwaje?
Ni mbaya.
Na itakuwa vibaya, eh? Itakuwa vibaya. Kwa hivyo inshallah tunarudi kwa Waislamu ndugu zetu, kwa sababu hao ndio wanaofanya kazi hii.
Naam.
Sisi kazi yetu tunazungumza, tunaongea ongea, tukipata kazi ya mkono huko pia tunafanya na nyinyi kama mnavyojua, lakini wanaofanya kazi hii ni marafiki zetu, ndugu zetu Waislamu. Mwenye kununua simiti ananunua simiti, mwenye kuleta mawe analeta mawe, mwenye kokoto, mwenye chochote. Kwa hivyo tunarudi kwao kuweza kuwarai ama kuwaomba tena kwa heshima na taadhima, kwa jina la Mwenyezi Mungu tuweze kusaidiana tena, tumwage mawe hapa, tulete mchanga, tulete kokoto.
Naam, naam, naam.
Nyumba hii inshallah tukifika kwenye Ramadhani iwe tushamaliza huku, labda ibaki juu.
Naam.
Mwalimu wetu hata akija kuswalisha tarawih na mambo kama hayo asikose sehemu ya kukaa.
Naam.
Kuanzia sasa nafikiri takriban miezi miwili ama mwezi na kitu mpaka kuelekea kwenye Ramadhani.
Maana tuko Rajabu. Naam.
Kwa hivyo inshallah tujitahidi ndugu zetu Waislamu. Nambari yetu ya M-Pesa ni ile ile ambayo utaiona inapita hapo kwenye screen yako, na vile vile unaweza ukalipa na M-Pesa kupitia taasisi yetu ya Straight Path Association, na inshallah Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa, na wote wenye nia ya kufanya kheri Mwenyezi Mungu vile vile tunawaombea kwamba Mwenyezi Mungu awajengee nyumba huko peponi Firdaus.
Peponi. Naam, alafu tukipita pita wanatukaribisha Sheikh. Maana peponi kuzuri.
Kule si kama hata sijui atakuwa anakubali kutembelea wengine, lakini inshallah.
Wasije wakatuacha.
Alafu nyinyi msibaki nyuma, mkisilimu tunaenda pamoja peponi, maana Mwenyezi Mungu amesema, yaani ukifa wewe kabla hujasilimu, mzee Ndegwa
Wanaweza naam. Peponi. Jikoni. Yaani hapo si ati jikoni.
Mzee Ndegwa, unaona anacheka, lakini it's not funny. Kwa hivyo shekhe wangu, sijui na lipi la kusema.
Na mimi nikiongeza tu kidogo kwa hayo uliyozungumza wewe ni maneno mazito, na ndugu zetu tunawashukuru sana kwa kutushika mkono tangu tuanze kazi hii mpaka mahali tulipofika. Ni zile nguvu ambazo mmewezeshwa na Mwenyezi Mungu mkaweza kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kusema kweli, huu ni msikiti. Sasa unaona leo umepakwa rangi, baada ya wiki moja utakuwa umepakwa rangi wote umeisha. Alafu sasa huu ni koto moja tu,
Yaani huu ni ukuta upande mmoja na zile ndoo zimeishia hapo za rangi.
ni ndoo zimeishia hapo, sijui mbili tatu, huyu fundi tatu.
Bwana Jeffrey yuko hapo anasikiliza.
Anapaka kwa kwenda mbele, yani hataki mchezo.
Naam.
Kwa hiyo huu msikiti ukiisha na uwe umewekwa paka carpet na kila kitu, ukifunguliwa mnatarajia wale ambao sasa ndio tumefunga, ukishakula futari yako na juisi yako, bi maana kutakuwa na uzito fulani unahitaji upunguzwe.
Kuna mambo mengine lazima, unajua lazima Mambo yakiharibika unakuja hapa kupata raha duniani.
Utapunguzia wapi? Utapunguzia wapi? Na sehemu yenyewe ya kupunguza ndio imekwama.
Unakuja kupata raha duniani.
Hapo unaingia unapata raha duniani kwa raha zako, alafu unapunguza fulani ndio unarudi.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu,
Unajua huku ndo kule ukibishiwa hodi husemi karibu.
hapa hamna cha karibu.
Huku ukibishiwa hodi unasema
Kwa hiyo tunawaomba tu kwa moyo mkunjufu, ili kile ambacho Allah anaendelea kuwajalia, kile ulicho nacho kidogo, basi tia mkono wako na Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah. Maana sisi ni kuwaombea nyinyi dua, na ili Mwenyezi Mungu awaongezee na wazidishie, kisha kazi yote mnaoifanya hii Mwenyezi Mungu awalipe pepo, tena ile pepo ya maana Firdaus, tukakutana huko na manabii na mtukufu wa daraja Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Mi sina lingine la ziada, kuwashukuru nyote mlioshikamana pamoja nasi kutoka popote pale ulimwenguni. Kuna ndugu zetu ambao wako Marekani, kuna wengine wako Europe ni kubwa kuanzia Norway, kuna wengine wako Sweden, wengine Germany, na wengine wako Oman, hapa Kenya, Tanzania, hata Uganda, wengine kutoka Canada.
Naam. Uganda, bwana.
Na utapata hata mtu hata si raia wa Kenya, lakini anapenda kazi yetu ya dawa na anasema popote pale dini ni moja tu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, haijalishi.
Naam. Muhammad Rasul, haijalishi rangi.
Kwa hivyo, na pia kama umefanya kheri unaweza ukarudia, maana mtu fanya dhambi na akarudia dhambi
Nakarudia tena kwamba msamasha.
na akaomba msamaha. Lakini pia kwenye kheri tusichoke kufanya kheri. Kama ulifanya jana na leo pia unaweza ukazidisha.
Ukaza ukafanya tena.
Na wale ambao wana nia ya kutoa lakini hawana uwezo, Mwenyezi Mungu pia awalipe kwa nia zao. Kwa hivyo, kwa hayo machache hatuna la ziada. Pia ni kuwahusia tu ndugu zetu, karibuni katika Uislamu. Tena mkiwa Waislamu, Mwenyezi Mungu atafutia madhambi yenu, mnarudi kama watoto wadogo bila dhambi. Yesu alisema wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Mungu ni wao. Kwa sababu hawana dhambi.
Hawana makosa wala hawajui mambo ya dhambi, kudanganya nini, kula riba, kufanya uchafu uchafu na nini,
Hii mambo ya kuambiwa ati mlibeba dhambi ya Adamu, hiyo futa.
hiyo hamna. Kwa hivyo kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ilikuwa tu ni sehemu ya kwanza. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, baada ya siku moja mbili tutarudi kwenu tuweze kuendeleza mada hii inshallah. Hatuna la kuongeza hapo. Tunasema subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Andika la ilaha illa anta wa natubu alayk wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.